Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika wali wa tuna kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji vijiko 2 vya tomato ya mkebe, garam masala kijiko 1.5 chakula, pilipilimanga ya unga kijiko nusu kidogo, manjano kijiko nusu kidogo, currypowder kijiko 1 kidogo, vitunguu maji 3 vikubwa, karoti 2 kubwa ambazo zimeparwa, tomato 3 za madonge, na hapa niko na tuna ya mkebe gramu 350, chumvi kiasi chako, na mwishowe utahitaji ndimu 1.5. Katika sufuria yako ya kiasi utaanza kuweka tuna. Nimetumia tuna wa mkebe ama unaweza kutumia tuna freshi, na utaweka na spices ambao itakuwa ni garam masala, pilipilimanga, manjano pamoja na currypowder, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utanyunyiza chumvi kiasi chako na utamkamulia na ndimu 1, na utaendelea kuchanganya, na kisha mfunike uache tuna wako apikike kwa moto mdogo mdogo mpaka awe mkavu. Ukishaona tuna wako amepikika na kuwa mkavu kama hivi, utamchanganya vizuri kuhakikisha tuna wako amekuwa mkavu kabisa, na tuna wako yuko tayari, na epua uweke kando. Na kisha tutamkaanga tuna wetu katika tomato. Katika sufuria nyingine utaweka mafuta vijiko 3 vya kula na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka vijiko 2 vya kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja. Samahani katika mahitaji sikuwaonesha. Na kisha utaweka tomato zako za madonge na utachanganya vizuri na utanyunyiza na chumvi kiasi chako na uache tomato zipikike mpaka zivurujike. Tomato zako zikishavurujika kama hivi, utaweka vijiko 2 vya tomato ya mkebe na utachanganya vizuri na utakamulia na ndimu nusu iliyobakia na utaendelea kuchanganya na uache ipikike takribani dakika 2. Mchuzi wako ukishakuwa mzito kama hivi, mwisho kabisa utaweka tuna wako uliompika hapo mwanzoni na utachanganya kila kitu vizuri. Baada ya dakika 3 hakikisha tuna wako amechanganyika vizuri kama hivi na tuna wako yuko tayari, na epua uweke kando. Na kisha tutakaanga vitunguu vyetu vya maji. Utaweka mafuta kiasi katika pani yako, yawache mafuta yako yapate moto, na kisha utaweka vitunguu vyako vya maji na uvipike mpaka viwe vyekundu. Vitunguu vyako vya maji vikishaanza kubadilika rangi na kuwa kama hivi, utavitoa katika mafuta na uweke katika sahani. Alafu nitapika wali wangu katika chombo hichi niweke katika microwave. Unaweza kutumia sufuria ya kawaida ama unaweza kutumia rice cooker. Nimetumia glasi 1.25 na nitaweka glasi 2 za maji na nitanyunyiza na chumvi kiasi na nitafunika niweke katika microwave kwa dakika 15 na wali wangu itakuwa uko tayari. Na baada ya dakika 15 wali wangu uko tayari.
Na kisha utahitaji chombo ambacho kinaweza ingia katika oven. Utaweka nusu ya wali kama unavyoona katika video. Kisha utaweka vitunguu maji ambavyo ulivyovikaanga na utaweka karoti zako ulizozipara na utandaze na tuna uliompika hapo mwanzoni kama unavyoona katika video. Mwisho kabisa utamalizia na wali uliobakia. Hakikisha umetandaza wali wako kama unavyoona katika video na utanyunyiza na maji kiasi. Kisha utafunika wali wako kwa kutumia foil na uweke katika oven kwa moto wa 180 kwa dakika 30. Na ikiwa hauna oven unaweza kufanya hivi hivi na utaweka katika makaa. Na baada ya dakika 30 wali wetu wa tuna uko tayari kama unavyoona katika video. Utauchanganya vizuri ili wali na tuna uchanganyike vizuri na andaa katika sahani. Na wali wangu wa tuna uko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza tolea kwa ndizi na pilipili na enjoy wali wako wa tuna. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Instagram yangu kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.